Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kuwa nanyi katika semina hii ya awamu ya tatu, ambapo nikijua wazi awamu ya kwanza ilikuwa tunaweza tukaita kanda ya mashariki, kwa kadri nyinyi wenyewe mnavyopenda kuita, ikihusisha mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini awamu ya pili ilikuwa ikifanyika katika kanda ya kaskazini, ikihusisha mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na mikoa mingine. Sasa hii ni kanda ya tatu, awamu ya tatu ikihusisha kanda ya Ziwa, ambapo mimi imani yangu ni kwamba ni kanda ambayo ina washiriki wengi sana ukilinganisha na kule katika kanda zile za mwanzo. Semina hii imedumu ndani ya siku 5. Niwapongeze washiriki wote kwa kuweza kutenga muda wenu kuweza kushiriki semina hii, ambapo ni semina muhimu sana kwa ajili ya utendaji wenu wa kazi wa majukumu ambayo kwa safari imeanza ya kuhakikisha tunaimarisha mtandao wa barabara katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na kama mnavyofahamu, mtandao wetu wa barabara ambao sisi tunahudumia ni mtandao mkubwa wenye urefu wa kilomita 108,900.9, ambalo hilo tuna jukumu kubwa sana. Lakini katika mtandao huo takriban asilimia 43 ya barabara hizo ziko katika hali mbaya sana, ambazo barabara za lami hatuzidi kilomita 1,000.3. Kwa hiyo tuna safari kubwa sana ya kufanya kazi sisi TARURA, ukilinganisha na wenzetu wa TANROADS. Wenzetu mtandao wote wa barabara wanaohudumia ni kilomita 35,000. Sisi tuna kilomita 108,000. Kwa hiyo muone kwamba jukumu kubwa tulilokuwa nalo, na jukumu hilo lazima tuwe na swala zima la resource management, swala zima la rasilimali tutakazozipata. Na kama ninavyofanya hata ule mgawanyo wa barabara na mgawanyo wa fedha, japokuwa tunasimamia mtandao wa barabara wa kilomita zilizokuwa rasmi 108,900.9, lakini ukiangalia hata katika ule mfuko wa barabara mgawanyo wetu ni asilimia 30 kwa 70. Kwa hiyo manake fedha tuliyokuwa nayo ni ndogo, tunatakiwa na ile matumizi mazuri yaliyokuwa sahihi tuweze kufikia malengo. Lakini kufanikisha swala zima la hizi barabara tunaweza kuzitengeneza, ni lazima mambo ya msingi yaweze kufanyika. Mambo ya msingi hayo katika kazi zetu zote tunazoweza kuzifanya, asilimia zaidi ya 90 na ufanisi wa kazi zetu zote, jambo la kwanza unaguswa na ajenda ya manunuzi. Barabara yoyote tutaenda kuitengeneza katika mamlaka za serikali za mitaa, ambapo sisi tumepewa dhamana ya kuzisimamia na kuweza kuzitekeleza. Ajenda ya kwanza lazima ianze na ajenda ya manunuzi. Ndiyo maana ya semina. Semina hii ndiyo roho ya utengenezaji wa majukumu yetu, na mimi ninaamini muda huu tuliotumia, na bahati nzuri tumepata wataalamu wabobezi katika masuala ya manunuzi. Imani yangu kwamba siku hizi 5 zimekuwa siku muafaka sana wa kupata uwezeshaji mkubwa wa maarifa wa kuweza kutimiza majukumu yetu. Mimi naamini katika mambo ambayo mmejifunza ni taratibu hasa za kuandaa tender document. Imani yangu jambo hili limezingatiwa, na hapa ni eneo moja lenye roho kubwa sana la kuifanya. Mara nyingi sana tusipoandaa vizuri tender document, hata mambo ya mashtaka yanaanzia hapa kwanza. Kwa hiyo hapa ni eneo maalum sana la mazingatio makubwa. Je, unaenda kutengeneza barabara ya aina gani? Ni mkandarasi wa aina gani utamuhitaji katika barabara hii? Mwenye sifa zipi? Tukishindwa kuandaa vizuri tender document, Tutapata mkandarasi asiyohusika na mradi huo. Tukipata mkandarasi asiyohusika na mradi huo, hatutopata ubora wa kazi tunaokusudia. Ninaamini ndani ya siku hizi tumejifunza vizuri na mada hiyo tutakuwa tumezingatia vizuri. Lakini ukiachia hiyo, ninaamini jambo lingine mlifanya ni swala zima la uadilifu katika swala zima la manunuzi. Na hapo ndio tatizo kubwa sana, kwamba jinsi gani kama ukiwa afisa wa TARURA, leo hii tumeona wazi tuna bajeti yetu ya kutengeneza barabara ya kutoka point A kwenda point B. Barabara ile tumeitenga bajeti ya shilingi milioni 580. Tunaenda kutangaza tenda ile, lakini best practice ambayo sio best, ni worst practice tuliyoiona, watu maafisa wao ndio wakuwa wa kwanza kutoa kuvujisha siri za ofisi za ndani. Tumekuwa wa kwanza kuwafuata wakandarasi kwamba bajeti yetu ya barabara milioni 580, na mtu mpaka tunampa pesa, wasema vijana wa sasa, atabidi milioni 579.5. Anaenda kubidi pale pale, yani huyo mtu ashapata information mpaka za ndani kabisa za kuhusu mradi. Tunapata wakandarasi sio wanaweza kufanya analysis ya kazi kwamba kazi hii kutokana na mahitaji yake yanahitaji kiasi kadhaa, then wanabidi, then sisi tufanye selection kutokana na jinsi gani walivyoona uzito wa kazi. Uadilifu una nafasi kubwa sana katika swala zima la manunuzi. Jambo la design nadhani mmejifunza. Tumekuwa na changamoto kubwa sana tunaposhindwa kufanya proper designing ya miradi yetu, hata tender document yenyewe itakuwa ovyo. Na ndio maana kuna miradi mingi na variation nyingi sana. Tatizo kubwa ni msingi katika design ya mradi ule. Utakuta mradi unatengenezwa, mtu akifika kule anaona kwamba mradi huu ulikuwa unahitajika hapa box culvert. Katika designing hakuna. Lakini ile barabara ukiangalia hapa kulikuwa kunahitajika box culvert. Sehemu nyingine design inakwambia hapa inatakiwa sisi tungetengeneza drift. Lakini design inakosa. Design inakosa kudesign hata topography ya eneo lako lenyewe liko wapi. Mimi imani yangu barabara inayojengwa Kongwa na barabara inayojengwa hapa Nyamagana itakuwa na sifa tofauti. Mtu wa designing lazima atupe sifa hiyo. Kongwa ni kuna mmomonyoko, unaweza ukatengeneza daraja leo, kesho likahama. Itatupa hatufiki katika maamuzi sahihi hata katika swala zima la kufanya manunuzi yetu. Kwa hiyo mimi imani yangu yale mambo yote ya msingi ambayo tumekaa hapa ndani ya siku hizi tumeweza kuyazingatia vya kutosha. Lakini mimi sina shaka kwa sababu wabobezi wa mambo ya manunuzi, mzee wangu hapa yupo. Tena sheria tunaambiwa kwamba PPRA ilipoanzishwa na yeye alikuwa ndio wa kwanza miongoni mwa waanzilishi. Mpigieni makofi kwanza. Watu wa vinywaji wanasema mvinyo kwa kadri inavyozidi kukaa ndio inavyozidi kuwa kali. Kwa hiyo busara zilizokuwa hapa, naamini maarifa yamekuwa mengi zaidi. Tutakuwa tumeweza kuchukua maarifa hayo kwa ajili ya kwenda kuyafanya kwa vitendo. Sheria ya manunuzi ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2015, lakini tulifanyia marekebisho mwaka jana 2016. Imani yangu tutaenda kufanya matumizi mazuri ya sheria hizo. Lakini wakati mwingine kuna kitu kinaitwa conflict of interest katika swala zima la manunuzi. Wewe una ndugu yako, lakini na wewe inawezekana katika miongoni mwa board of directors katika kampuni fulani na wewe humo, unajikuta una Taratibu zile. Mwisho wa siku tunampata mkandarasi anashindwa kufikia viwango. Leo hii inatokea barabara ya lami ina mtu wa klasi yake wa kuijenga. Unamkabidhi mtu wa barabara ya lami kujenga kilomita 10, mtu wa class 5 haqualify, lakini unampa kazi ya kufanya, na mwisho wa siku kazi hiyo ataifanya haitokamilika kama inavyokusudiwa. Manunuzi lazima yaendane na sheria na taratibu zinasemaje. Mimi naamini tumeiva, na hata hicho cheti kinachotoka hapa, mimi naamini hicho cheti ni cheti sawasawa kwa watu hawa. Kwa hiyo hongereni, hicho cheti nimewapongeza. Tukienda kufanya kazi yetu kwa uadilifu, tutaweza kuliokoa taifa letu hili kwa kiwango kikubwa. Chombo hichi kimeanzishwa tokea kuanzishwa kwake ni miezi 6 hivi sasa, ni chombo kipya, lakini niwapongeze sana mkurugenzi mkuu wa TARURA na stafu wake. Ndani ya muda mfupi wameamua kuandaa semina hii kuwajengea maarifa. Lengo kubwa ni kwamba mwende mkafanye kazi mnayoifahamu vizuri. Hongereni sana TARURA makao makuu kuandaa semina. Na kwa ile semina hii itaenda nchi nzima katika mikoa yote. Na nimeambiwa tarehe 8 mwezi wa kwanza tunaanza katika kanda za Nyanda za Juu Kusini, ikihusisha mikoa ya Mbeya na mikoa mingineyo. Nendeni mkaandae semina hiyo, malizeni kanda zote. Watu wetu wakienda kuharibu tunajua kwamba wamefanya makusudi. Maana wakati mwingine mtu anaharibu anasema kwa sababu nilikuwa sijawezeshwa. Sasa tumewezeshwa, ni jukumu letu kwenda kutumia maarifa tuliyopewa kufanya kazi yetu vizuri. Bahati nzuri sisi hii TARURA tumeamua kila mtu apate maarifa. Tulianza kwa wakuu wa mikoa yote kuwaelezea TARURA ni nini, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo ya kutosha kwa kanda zote. Tumewapa maarifa wakuu wa mikoa, tumewapa maarifa wakurugenzi wa halmashauri zote, tumewapa maarifa mameneja wa TARURA, lakini tukaenda mbali tukawapa maarifa wabunge wa kamati za bunge ziende kusimamia kamati ya TAMISEMI, kamati ya LAPA. Lakini kama hiyo haitoshi, kesho kutwa tunaanza kuwapa maarifa ma-DC wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kubwa ni kwamba jambo hili kila mtu awe na analifahamu, tuwe tunaimba wimbo wa pamoja. Sasa wewe inawezekana uko mratibu wa TARURA katika wilaya fulani, ukaenda unaenda kufanya mambo yako ya mazoea, DC atakuuliza mbona maelekezo hayako hivi? Nia yetu ni kwamba jambo hili kwa ajili ya kusukuma mbele nchi yetu tuweze kufika mahala salama. Mimi niwaagize, tumieni maarifa yenu yote katika kila mtu, mwende mkashindane katika halmashauri zenu, katika wilaya zenu. Inawezekana tukaanzisha utaratibu, halmashauri bora kabisa iliyofanya vizuri katika mradi wa TARURA tukaipa zawadi maalum. Nia yangu mwende mkashindane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumefanya manunuzi vizuri na tukatekeleza miradi yetu vizuri. Mwisho wa siku tukifanya hili, tunaenda kujenga uchumi wa nchi yetu. Watu hawawezi kusafirisha mazao, lazima yapite katika barabara, na barabara zile kwa kiwango kikubwa sisi wa TARURA ndio tuna jukumu kwenda kuzitengeneza. Twende tukaache kufanya interest zetu katika kazi yetu tunaenda kufanya. Mkazingatie maadili ya utumishi wa umma. Na nimesikia mmeshaapa, mmeapa, katimizeni hilo kwa nguvu zote, mkafanye kazi yenu kwa weledi wa hali ya juu, kapambaneni na rushwa. Na nimefarijika sana, nimshukuru kamanda mkuu wa mkoa. Kesho nimesikia kuna dozi inakuja.
Kesho kuna package maalum mtaenda kuipata swala zima la kupambana na rushwa. Naomba niwasihi katika kazi yenu, jiepusheni sana na rushwa. Mimi ofisi yangu niliyopewa dhamana, sitomvumilia mtendaji yoyote atajihusisha na vitendo vya rushwa katika TARURA. Nitakuwa na zero tolerance katika swala zima la rushwa. Najua rushwa inaanzia katika manunuzi. Sitomvumilia yoyote atajihusisha na rushwa katika mamlaka zetu za TARURA tulizowapa. Kazingatieni hilo. Mkifanya hivyo vizuri, wala kutakuwa hakuna ugomvi wa aina yoyote. Naomba niwaambie, hatutawavumilia watu ambao kwa makusudi wanadiriki kufanya vitendo visivyokuwa sawa sawa. Miradi mingi leo hii inaharibika ni kwa sababu tu ya kuendekeza rushwa. Rushwa inaondoa uwezo wako wa kusimamia. Ukiwa meneja wa TARURA mfano wa Nyamagana, mkandarasi aliyopata kazi alijihusisha na swala la rushwa, hata akiharibu kazi utashindwa kumkemea. Utamwambia bwana, hapa rekebisha, watu watakuja nani, itakuja kuharibika. Uwezo wako wa kusimamia unaondoa ile power yako. Power yako unakuwa umempa yule mkandarasi. Lakini nafahamu katika miradi hii kuna wakandarasi wataojenga na kuna wakandarasi washauri. Mara nyingi sana naomba nitoe onyo, maeneo ya miradi mbalimbali niliyoiona, consultants ambayo yeye anapaswa kuwa upande wa client, kuwa upande wa TARURA, mara nyingi bahati mbaya utakuta wanahama wanakuwa upande wa mkandarasi. Mwisho wa siku anashindwa kusimamia kazi kama inavyopaswa kwa niaba ya client wake ambayo ni TARURA, ambayo yeye anakuwa na jukumu la kuweza kusimamia kwa karibu zaidi. Tumepata hizo shida katika miradi ya maji na hasa sehemu zingine miradi ya ujenzi. Mimi naamini wakati tunaenda kutimiza majukumu yetu kupitia chombo hiki cha TARURA, consultants watatimiza wajibu wao vizuri kwa niaba ya wananchi, lakini wakandarasi watatimiza wajibu wao kama wanavyopaswa kuhakikisha miradi inatoka yenye ubora. Na naomba niwasihi, tunaitaka value for money katika utekelezaji wa miradi yetu. Na nilimuomba ridhaa Mheshimiwa Rais tulipokuwa pale Korogwe Tanga, kumuomba kwamba sisi katika ofisi yangu hii ninayosimamia mimi, wakandarasi wowote ambao watashindwa kabisa kutimiza wajibu wao tutawa blacklist, tutasema hawa kwetu sisi TARURA hawatufai, hatuhitaji watufanyie kazi zetu. Tunataka watu waliokuwa serious, watu ambao wako royal kwetu kwa ajili ya kufanya kazi hii kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi juzi nilipitia mradi mmoja, tunatengeneza barabara ndefu takriban kilomita 84 kule Kiteto. Mtu hana uwezo, amepewa kazi. Hiyo ndio ajenda ya manunuzi. Ameshindwa kutimiza ule mradi. Katika miezi 9 utekelezaji mradi ameshatumia miezi 5 tayari, lakini mpaka anapofika pale ametengeneza barabara ya wastani wa 7%. Kwa hiyo mtu huyo hata ukimpa miaka 2 bado atashindwa kutimiza wajibu wake wa utekelezaji wa barabara. Kwa hiyo ubora wa kumtafuta mkandarasi ni kitu kimoja cha msingi sana, mkandarasi mwenye uwezo wa kufanya hiyo kazi, na hutaweza kumpata kama tutaenda kujihusishwa na vitendo vya rushwa katika kazi zetu. Ni wasihi twende tukatimize wajibu wetu. Sera ya ujenzi wa barabara inatuelekeza kabisa 20% tuielekeze kwa ajili ya nguvu kazi. Na hapa maana yake ni nini? Ni kwa ajili ya kwenda kupambana na umaskini. Imani yangu katika miradi yetu tutakaohusisha grupu hili la watu kwa ajili ya kuwapa zile ajira ndogo ndogo zitaweza kuwawezesha kutimiza, kuhakikisha na wao wanajenga uchumi wao katika maeneo yetu.
Jambo hili mwende mkalisimamie vizuri, na hasa yale makundi ya vijana, makundi ya kina mama. Sasa hivi tuna kina mama wengine wajane wamejiunga. Kuna kazi zingine ambazo zinawahusu wao na vijana. Tukiwashirikisha vizuri, tutasaidia nguvu kazi ya vijana waweze kushiriki katika miradi yetu. Lakini nimesikia miongoni mwa ajenda ambayo na nimepata taarifa wakati tunazungumza hapa, ajenda ya kuhusu kupambana na ukimwi. Na hili ni miongoni mwa moja ya lengo la TARURA. Imani yangu tutapata uelewa huo wa kutosha kwa ajili ya kwenda kupambana na ukimwi, janga la ukimwi, kwa sababu tunategemea nguvu kazi ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda mbele. Eneo hili ninaamini tutalizingatia vya kutosha kwenda kutimiza lengo letu la kupambana na ukimwi, kwa lengo kubwa kwamba miradi yetu inaenda kupata mafanikio makubwa na jamii inapata mafanikio makubwa. Lakini nimesikia kuna jambo la mazingira ambalo vile vile usalama kazini, na nyinyi mtaenda kuyasimamia. Ndio maana ajenda hili siku moja wakati tunatengeneza barabara zetu, barabara fulani pale Kariakoo, barabara inatengenezwa, mtu mmoja akapita pale akachanganyikiwa, akuta huku barabara inatengenezwa, magreda yanatengeneza, watu wanapita. Yule bwana akashika kichwa akapiga simu haraka. Yote hapo maana yake ni component ya usalama kazini. Kwa hiyo naomba mkazingatie hayo kwa uweledi wa hali ya juu, muhakikishe kwamba mambo haya mnafundishwa hapa leo yote mpaka kesho nitapomalizia, mnaenda kuunganisha kitu cha pamoja kwende kupata mafanikio makubwa katika utendaji wenu wa kazi. Acheni urafiki katika kazi. Kazi haihitaji urafiki. Atakuwa rafiki endapo anatimiza wajibu wake, lakini sio mtu kwa sababu ni rafiki yangu nimesoma naye anakuharibia kazi, basi ujue kwamba huyu anakutafutia janga. Zingatieni maadili ya utumishi wa umma na maadili yale yote ambayo tunajua kwamba ni utamaduni wetu kama Watanzania kuhakikisha kazi zetu zinafanyika vizuri. Imani yangu wakandarasi wote wataopewa kazi chini ya usimamizi wenu watakuwa waajiri wanatekeleza, ninyi mkiwa ndio wasimamizi. Sitegemei wakandarasi wataopewa kazi ndio mabosi wenu, na watakuwa mabosi wenu endapo mtazingatia rushwa. Mkizingatia rushwa, mkichukua rushwa, basi nyinyi mtakuwa mabosi, wao watakuwa mabosi, nyinyi mtakuwa ndio watumishi. Imani yangu, zingatieni na ajenda ya kupambana na rushwa katika taratibu za manunuzi na utendaji wetu wa kazi wote. Lengo kuwa wakandarasi wafanye kazi kwa niaba yetu, wanatufanyia kazi ile tunayoitaka sisi. Zingatieni ubora wa kazi, tupate barabara bora, tuijenge nchi yetu. Mwisho wa siku tutakuhakikisha kwamba uchumi wetu unajengeka vizuri, kwa sababu tutakuwa na mtandao mzuri wa barabara. Hapa tumepata siku 5. Nadhani wawezeshaji wetu licha mmewafundisha hawa watu hapa, stafu wangu hawa, ninaamini walivyokuja tofauti na watavyotoka leo kesho. Na nimefurahi sana kusikia kwamba mmeweka mitihani. Na mitihani hii sijui kwamba mliweka siku walipoingia na wanavyotoka, lakini natamani kama mlikuwa mjafanya hivyo, siku walipofika siku ya kwanza hapa, kabla hawajaanza wote mngewapiga pepa ya kwanza, mmepata benchmark. Alafu wanavyotoka mnaweka mtihani wa pili, muweze kuona variation. Je, mlichofundisha kimeleta mafanikio kwao? Kama hilo halijafanyika, kipindi kijacho wekeni utaratibu. Siku ya kwanza kabla hawajaanza lolote, unawapiga pepa. Wanavyotoka unawapiga pepa. Unakuja kujipima, hata kabla hujafanya evaluation nyingine, unakuja kuona kwamba hawa watu walivyoingia tofauti wanavyotoka. Lakini mimi naamini mlivyokuja tofauti na mtavyotoka mkienda nyumbani. Na mtakuwa tofauti kwa sababu kuu mbili tu. Jambo la kwanza, mmepata masomo, hilo moja. Lakini jambo la pili, kukutana kwenu hapa mmepunguza frustration kidogo. Hata kule nyumbani wenzenu kama mlikuwa mnagombana, at Nimekumisi wiki moja hii tu anakupigia simu, mbona hukuji? Kwa hiyo naamini mafunzo haya yatatusaidia katika mambo mengi sana, lakini imani yangu tutamaliza salama, tumeiva, twende tukatimize wajibu wetu, na tunapotimiza wajibu wetu mafanikio makubwa yatakuja sana huko mbele ya safari, na mimi nitakuwa najivunia, nasema ofisi ninayoiongoza imefanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Na kauli yangu siku zote nimepita nawaambia, fanyeni kazi, na nitawaambia kila siku, fanyeni kazi, acha legacy. Popote afanya kazi, acha legacy, acha kumbukumbu. Ninyi ni wateule wachache sana. Hizi nafasi tulizowapa wengi walikuwa wanazitamani, na wengi huko mlikotoka katika halmashauri mnafahamu kila mtu alikuwa anagombania kuwa katika ofisi hiyo ya TARURA, na wengine waliokuwa na imani chache mpaka wakaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji awe meneja wa TARURA, lakini sio nyinyi hapa. Mmepata nafasi hiyo, sasa kaacheni legacy. Mimi ninachoamini maisha yangu yote, binadamu aliyokuwa makini sana atatamani siku akiondoka popote watu wengine wamkumbuke. Binadamu aliyokuwa makini hatojali fedha sana. Kuna watu wana fedha nyingi sana lakini wanaishi maisha ya kudhalilika. Lakini kuna watu wameacha legacy, wanaishi maisha ya kifahari. Hata akipita kwa nguvu watu wanamthamini thamani na utu wake. Acheni legacy katika eneo letu.